Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tupange mambo ya maendeleo ya Runyenjes, Embu na Kenya. Si ni kweli? Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Embu County. Tukianza hapa Runyenjes. Si namna hiyo? Leo asubuhi nimekuja kuanzisha mradi wa maji, kwa sababu tunataka maji ya kukunywa nyumbani, ya kutumia irrigation na ya mifugo yenu. Kwa hivyo leo asubuhi nimelete milioni 100 hapa kwenu Gatumbi ya mradi wa maji. Na hiyo mradi ni mmoja kati ya miradi 10 ambayo tunafanya hapa Embu County. Na tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya mambo ya irrigation, mambo ya maji na mambo ya mifugo ya watu wa Embu County. Tunaelewana jameni? Zile miradi ingine zinaendelea. Na baada ya miezi miwili mitatu mimi nitarudi hapa tena kwa sababu ya kufungua hizo miradi. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula, tuondoe njaa na tuweke utajiri, ndio tufukuze umaskini Embu County na tuongeze mambo ya Embu County kupiga hatua ya kwenda mbele. Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Si mnajua tulikubaliana na nyinyi ati hii barabara kutoka wapi? Rukuriri ikuje Iriare hapa iende mpaka Kathageri. Hiyo barabara contractor ndio huyu, na nimempatia mwaka moja amalize hii barabara, si ndio? Alafu baada ya kufikisha hii barabara pale Kathageri, mniombee mimi naenda kutafuta pesa ingine, kwa sababu mimi nataka hii barabara ikifika Kathageri pia tuisukume mpaka Kanyuambora, ndio iunganishe Mbeere North na huku kwenu Runyenjes. Kama serikali tumewapatia watu wa Embu milioni 500 ya kuunganisha watu 5,000 wapya mambo ya stima hapa Embu County. Na hiyo program nimekuja kuisukuma ili tukimaliza hiyo milioni 500 kwa mapenzi ya Mungu, next year tuweze tena kupanga pesa ingine hadi pale tutahakikisha kwamba stima imefika kwa nyumba ya kila mwananchi. Jameni, tumeelewana? Watu wa Embu tumeelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba hapa chini tuko na damu kubwa ambayo inaitwa Thuchi, si ndio? Hiyo damu hata ingawaje hatujakamilisha mambo yake, mimi nataka mnipatie miezi 3-4, kwa sababu tunafanya procurement kupitia kwa public private partnership. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo mambo ya damu iweze kuleta maji ya kutosha hii Runyenjes, kwa sababu itafikishia watu wengi mambo ya maji nyumbani. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile itatupatia nafasi ya ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Pia mbali na soko ya Runyenjes, tunajenga soko ingine pale Karurumo. Tunajenga soko ingine Ugweri. Na tunajenga soko ingine 7 hapa Embu County, kwa sababu tunataka hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima na mahali kuna maji na mahali kuna stima. Ama namna gani jameni? Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja. Tuache kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu nione wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya.
Very good. Hiyo maneno iko sawa. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu, mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Mnataka amani? Hebu nione wale wanasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya.